Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Akija kuzungumzia kuhusiana na nyumba zao, ya subhanallah, yahtaju ila liqaat, jambo hilo lahitajia vikao kadhaa ili uweze kuelezea. Mtume amezungumza kuna nyumba ndani ya pepo ya Allah, ghuraf, kama Allah alivyotaja katika aya ya 20, aya ya 20 katika suratu Zumar, kuna ghuraf, majumba yaliyokwenda na juu, juu yake yako majumba mengine. Mtume anasema inna ahla aljanna la yataraun, watu wa peponi watakuwa wakitizamana, wakionana. Kuna nyumba ambazo wanasema yura, zaonekana ndani yake ukiwa nje, na ukiwa nje waona ndani. Halafu watu wakiwa peponi, wale wenye tabaka ya chini watawaangalia watu wenye majumba yao walio tabaka ya juu, watatazama kama wanavyotazama nyota, watakuwa wakionana, wa juu wakiwaangalia kama vile wao wanavyoangalia. Ya subhanallah, kuna mambo makubwa na ya ajabu mno, na haya ambayo Allahu jalla wa ala anayataja yasema kwamba ni madogo, aliyokuwa hajayataja a'adham wa a'adham. Hatuna fasaha ya kuweza kuyaeleza yale ambayo ameyaeleza Allah na ameyaeleza Mtume, wala hatuna balagha itakayoweza kukidhi yale ambayo ameyaeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Amekutajia baadhi ya vitu angalau uweze kuamka, aamsha ile moral yako ya taa, uweze kumtii Allah. Usikubali kamwe kukosa sehemu hiyo. Nas'alu Allah jalla wa ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana min ahli aljanna. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a fi kitabihi Hadi al-Arwah ila Bilad al-Afrah. Kwenye kitabu hicho Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a na maneno haya anasema, wa kaifa yuqaddaru qadaru darin, vipi patakadiriwa, vipi patakadiriwa mkadirio wa nyumba ambayo, mji ambao gharasaha Allahu biyadihi, mji ambao ameupanda Allah yeye mwenyewe kwa mkono wake. Utakadiriwa vipi mji huu? Utawezaje kuupiga picha mji huu? Utawezaje kuutafakari mji huo pahala hapo? Fakaifa wa kaifa yuqaddaru qadaru darin, patakadiriwaje mkadirio wa nyumba ambayo, wa mji ambao gharasaha Allahu biyadihi, ameupanda Allah mwenyewe kwa mkono wake, wajaalaha, na ameujalia mji huo maqarran li ahbabi, ndiyo pahala pa kutulia kwa vipenzi vyake. Hapa duniani kuna watu Allah hawapendi, amewachukia na ameandaa maandalizi haya yanatupeleka mbio mchana usiku, yanatufanyisha makazi overtime, double shift. Tunatafuta mambo katika dunia, pahala ambapo hapajaandaliwa, pamewekwa tu kwa ajili ya wema na waovu. Sasa huko kuna pahala kwa ajili ya watu wema. Ibn al-Qayyim anasema patakadiriwaje pahala hapo alipopaandaa Allahu jalla wa ala li ahbabi, kwa sababu ya watu wake anaowapenda, kwa ajili ya vipenzi vyake. Wa malaaha min rahmatihi, amepajaza pahala hapo Allah rehma zake. Wa karamati, amepajaza Allahu karama zake. Wa ridwani, amepajaza Allah radhi zake. Utakuwaje mja wa Allah ukipata nafasi hiyo kuingia pahala hapo, sehemu hiyo iliyojaa vitu hivyo kutoka kwa Allahu jalla wa ala. Wa wasafa naimaha, amesifu Allahu jalla wa ala neema za pahala hapo mji huo, bil fawzi alazim, kwamba huko ndiko kufuzu kuliko kukubwa mno, kuliko kufuzu kokote kule ambapo binadamu amefanikiwa katika dunia. Wa mulkaha, na amesifu Allah ufalme wa sehemu hiyo.
Bimulki kabir, akasifu Allah kwamba huo ndio ufalme mkubwa. Kumiliki kupata sehemu hiyo, huko ndiko kumiliki kuliko kukubwa mno. Wa audaaha jamia alkhairi bihadhafiri, ametoa Allah, ameweka katika sehemu hiyo kheri kwa ukamilifu wake bila ya kupunja, amejaza kheri kwa ukamilifu wake. Wataharaha, sehemu hiyo Allahu jalla wa ala ameisafisha, ameitoharisha min kulli aibin, kutokana na kila aibu, wa afatin, na kila maafa, wa naqsin, na kila mapungufu. Allahu jalla wa ala wakati atakapomaliza kuleta hukumu baina ya watu wema na baina ya watu waovu, pataletwa kondoo asimamishwe baina ya watu wa motoni na watu wa peponi, baina ya motoni na motoni, wasimamishwe, awekwe pale kondoo aliyeshiba vizuri, kisha wanadiwe, waitwe watu wa peponi, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi. Fayashraibun wayandhurun, watanyanyua vichwa vyao kisha waangalie, kisha waulizwe, ataarifuna hadha, mwajua kondoo huyu ni kitu gani hiki? Fayaquluna na'am, waseme ndio, twajua hicho ni kitu gani. Kisha wataitwa watu wa motoni, ahla nari, enyi watu wa motoni, na wao fayashraibun wayandhurun, watanyanyua vichwa vyao waangalie, wakitaraji kwamba sasa alhamdulillah faraja imekuja, pengine tutakusamehewa. Kisha waulizwe, hal taarifuna hadha, huyu kondoo huyu mwajua ni kitu gani hiki? Fayaqulun, watasema naam, twajua hicho ni kifo, tulikufa sisi, tumekionja duniani. Fayumaru bidhabhi, kisha patolewe amri achinjwe kondoo yule. Pakisha kuchinjwa, maana yake nini? Wanaambiwa, kisha panatolewa tangazo, ya ahla janna, enyi watu wa peponi, kuanzia sasa khuludun, ni umilele tu, hakuna tena kufa, ever and forever, ni peponi, ni uhai tu. Wa ya ahla nari, na nyinyi watu wa motoni, khuludun fala mautun, ni umelele kuanzia leo, hakuna tena kufa. Kufa ilikuwa ni kwenda akhira, ufe akhira uende wapi? Hakuna tena kufa. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio neema watakaokuwa nayo na mengi makubwa. Ibn al-Qayyim anaendelea kusema, fa idha sa'alta an ardhiha, utakapouliza kuhusu ardhi ya hiyo pepo, wa turbatiha, na udongo wake, fahiya almisku wazafaran, ardhi yake udongo wake ni miski na zaafaran. Wa idha sa'alta an saqfiha, ukiuliza pepo hiyo kuhusiana na sakafu yake ya juu, fahuwa arshu rahman, sakafu yake ni arshi ya Arrahman. Waonaje sehemu hiyo? Sakafu yake ni arshi ya Arrahman. Wa idha sa'alta wa in sa'alta an milatiha, ukiuliza kuhusiana na mambo yaliyotandikwa chini, tiles zake ni tiles za aina gani? Ibn al-Qayyim anasema almisku al-idfar, matandiko yake, tiles zake zilizotandikwa chini ni miski inayotokana na mti mmoja wenye harufu nzuri mno, tena ya kifahari. Hiyo ndio sehemu ambayo Allah amekuwa akitunadia tushindane kwa ajili ya kupata sehemu hiyo. Anaendelea kusema Ibn al-Qayyim, wa in sa'alta an hasabaiha, ukiuliza kuhusiana na changarawe zake, kokoto zake, changarawe zake, fahuwa al-lu'lu'u wal-jawhar, kokoto huko changarawe zake ni lulu na jauhar. Huwezi kupata picha kwa sababu hayo mambo yameandaliwa huko. Sisi tunatajiwa kuweza kupata ile shauku. Wa in sa'alta an binaiha, ukiuliza majengo yake, Ibn al-Qayyim anasema labinatun min fidda, tofali moja la fedha la silva, wa labinatun min dhahabi, tofali jingine la dhahabu. Ndivyo kuta zake zilivyo. Haya mambo hatuwezi kuyamaliza kwa hutuba moja, lakini biikhtisar, hawa watu watapewa vitu ndani ya pepo ya Allah. Kisha mwisho wa habari, Allahu jalla wa ala awaulize, ya ahla aljanna hal raditum, linataka kufata jambo lililokuwa kubwa kuliko waliopewa. Enyi watu wa peponi, mmeridhia?
Fayaquluna, waseme wama lana, tuna nini sisi? Wama lana alla narda, tuna nini sisi tusiridhie? Waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, ilhali sisi umetupa mambo ambayo hujampa yoyote katika waja wako mambo haya. Allah waambie, ana u'tikum akbara min dhalik, nitakupeni kubwa zaidi, nitakupeni kubwa zaidi kuliko hayo mliopewa.